Taarifa kutoka kwa watani zako muda mfupi uliopita, msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ametangaza kocha Benchikha kurudi nyumbani kwao Algeria kwenda kuongeza kidogo maarifa kuweza kufanya kazi vizuri, kazi yake ya ukocha. Bwana, taarifa hii vipi mwananchi? Benchikha kurudi nyumbani kwao.
Hiyo inafurahisha kwanza. Yaani mechi moja tu kocha anaenda kusoma kweli jamani. Mechi moja. Kwa nini mechi zote ambazo amesimamia hapa? Kwa nini hakuomba siku hiyo aende kusoma? Mpaka anaenda kuomba mechi ya jana baada ya kupigwa na jana kupigishwa kwata na wajelajela na pamoja na Samsoni Mbangula kuwapigisha pingu mbili. Leo hii anaomba kwenda kusoma. Kwa nini yani toka alivyokuwa anaanza kucheza mechi zote hizo alikuwa hajaenda kusoma mpaka aende mechi ya jana tu? Hizo ni hujuma, hakuna kusema yule Benchikha anaenda kusoma. Benchikha kafundisha vilabu vingi barani Afrika. Kafundisha USM Alger, kafundisha CR Belouizdad, kafundisha Raja Casablanca, karudi tena USM Alger. Yaani yule kafundisha vilabu vingi tena USM Alger pale kafundisha zaidi ya mara mbili, RS Berkane kawapa kombe, hawa USM Alger kawapa kombe. Hizo ni hujuma, hizo ni mbinu ambazo tunasema ni janja janja ambazo wanazo makolo. Yule aendi kusoma hapo tayari kibarua kimeshaota nyasi, ila hawezi akaweka hadharani saizi. Kwa sababu hao walisema ni kocha mkubwa, ni kocha wa makombe, atapeleka sehemu ambapo wanatakiwa. Na saizi hapa, yani hapo ndo tayari timu ishaharibika kisaikolojia. Hawezi akaondoka kocha wakati kuna yani ndani ya wiki siku 10 ana mechi 4. Ana mechi Jumamosi na Coastal Union Tanga. Ana mechi tarehe 12 na anacheza na Singida. Ana mechi tarehe 15 anacheza na Mashujaa. Iweje kocha aondoke wakati kuna mechi tatu hapa ziko mbele yake? Si bora angesubiria likizo ambayo ipo ya wiki moja hiyo. Angesubiria ndo angeenda kuongezea hizo kozi yake, kama anaenda kuongezea kozi, sio anaenda kusoma tena upya. Huo ni uongo. Benchikha anakimbia kibarua chake, hataki kiote nyasi, anajaribia mwenyewe. Hataki kusema Benchikha akashindwa kuipeleka Simba sehemu ambapo waliaidia. Cha kwanza yeye alisema Simba ataipa ubingwa wa ligi. Cha pili akasema Simba ataipa ubingwa wa FA. Cha tatu akasema Simba ataipeleka nusu finali. Kitu ambacho katika maisha yake akitakuja kutokea katika maisha yake kwa miaka hii, kuja kuchukua ubingwa wa Simba wa ligi wa NBC, kuja kucheza nusu finali. Engineer Hersi Said wa Yanga, rais wa Yanga, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, aondoke, aachie madaraka. Yule ndo atakuja kuipa Simba ubingwa na ndoto ya Simba ndo itakuja kucheza nusu finali.
Unataka kusema kwamba sio Simba kwamba wanamuondoa Benchikha, bali Benchikha anataka kuondoka mwenyewe kukwepa aibu kwamba atakosa ubingwa.
Wameshamtoa. Yaani pale unajua tayari pale viongozi tayari wameshamtoa, ila hawezi wakatoa taarifa rasmi. Je, wakimtoa Benchikha sasa hivi watamtafuta nani? Kwa sababu Mgunda alimpa timu ya kike ndo aifundishe. Mgunda ambaye alikuwa ndo kocha mzuri.
Matola.
Mgunda ndo alimpa timu ya kike ile aifundishe, ambaye ndo alitakiwa Mgunda apewe ile timu Simba, labda Mgunda kidogo angejitahidi naye. Angejitahidi, ila naye simpi matumaini ya kusema labda angechukua kombe, hapana. Angejitahidi kuisogeza Simba labda nafasi za juu. Mpaka sasa hivi ukitaka kuangalia kaachwa alama 7 ambazo katika maisha yake 70% Yanga anaenda kuchukua ubingwa bila kupinga kitu chochote, kwa sababu Azam kaniacha alama ngapi? Alama 1, na kanizidi michezo 4, ambayo nikicheza mchezo mmoja tu tayari Azam anarudi nafasi yake ile ile ya pili. Kesho tu naenda kusimama pale pale, yani ambapo mimi nimeshazoea, kwa sababu pale hakuna mtu mwingine atakaye kuja kukaa pale miaka 30 zaidi ya Yanga, kwa sababu wote watahangaika. Lakini jana nimewaambia mashabiki wa Simba, nikasema msiteseke, hapa Tanzania kuna timu 16. Msing'ang'anie kuchagua timu moja, tafuteni hata timu 14. Kama Yanga uipendi basi tutoe timu hizi mbili, Simba na Yanga. Usipende Simba, usipende Yanga. Chagua basi hizo timu. Kuna EF, kuna Mtibwa kafufuka, kuna JKT, kuna wa Prison waliowapigisha kwata wenzetu hawa. Kwa sababu sisi tunampiga Prison 2-1 pale, wakasema sisi tumepiga watu wabovu. Ndio maana mpaka saizi tunawacheka tu mpaka saizi. Ndio maana umenikuta pale niko na mashabiki wa Simba wanashika vichwa chini. Pale hawaongei pale. Ila hii mechi ingekuwa ndo Yanga kapoteza, ingekuwa unasikia makelele muda wote, wanapiga kelele tu. Wale tuliwaambia watulie hivyo hivyo, sindano bado zinaendelea kuwachoma. Na wakiendelea kujitikisa, sindano zitakuja kukatikia matakoni. Yaani nakwambia ukweli mtangazaji, wakiendelea kujitikisa tu, yani mabegani humo sindano zitakuja kuishia. Wanatakiwa watulie hivyo hivyo kama maji ambayo yapo kwenye mtungi.
Kwa hiyo kuondoka kwa Benchikha unataka kusema kwamba ni mechi Ya Prison, kufungwa na Prison.
Huyo ni Samson Mbangula ndo amemuondoa Benchikha. Sisi tulimuondoa Robertinho ambaye alikuwa anasema afungwi. Sasa huyo hao Prison wamemuondoa Benchikha. Wamlete mwingine. Yaani sasa wamekosea sana kumuondoa Benchikha. Tulikuwa tunamsubiri sana naye mwezi wa 4. Sio mbali, mwezi wa 4 tulibakisha mwezi huu. Benchikha anatakiwa awepo. Awepo, tunaomba dua sisi mashabiki wa Yanga. Tunamwomba Benchikha awepo mpaka tumalizane naye. Sisi tuna deni naye yule. Kwa sababu deni la kwanza tulimalizana naye wakati yuko Salabelo nani USM waja kule kwake Algeria, tulimpiga bao moja. Yule tuna kisasi naye. Kwa hiyo sisi tunamwomba awepo hapa Tanzania. Yule tunataka tumpe kisanga, tumpige goli si chini ya 8 msimu. Kwa hii Simba mbovu ambayo inaomba mechi na Mtibwa iahirishwe, eti wanajiandaa na mechi ya kimataifa, afu wa kimataifa wenyewe wanaenda kucheza na watu ambao wote ni walemavu. Kuna mtu kapata ajali ya pikipiki, kuna mwingine alipata ajali ya baiskeli. Sasa ilikuwa nafuu yule aliyepata ajali ya baiskeli, ambaye Simba yeye ndo alipata ajali ya baiskeli. Yule ambaye alikuwa anacheza naye yule, huyu Jwaneng Galaxy anapata ajali ya pikipiki ambaye hana nguvu, miguu yote imevunjika. Kwa pale asingeweza kufanya kitu yule, wamepiga mtu 6, kelele nyingi mtaani. Je, wangempiga Mwarabu ambaye ndo ana, yani yule Mwarabu halisia ambaye kwenye ligi yake ni bingwa mara 4 Belouizdad. Sisi tusingekuwa tunakaa mashabiki wa Yanga au tusingekuwa tunatembea mitaani. Kwa sababu wamewapiga wabovu wenzao wanaoendana nao viwango, kwa piga 6 kelele nyingi. Oh, sijui nini nani, tukawaambia haya, pigeni kelele. Tuendelee kusonga mbele. Ndio maana mpaka sasa hivi tumeaidiana nao hao. Tumewaambia mmeshafuzu hapa. Twendeni basi ndoto zenu zitimie. Chezeni nusu finali. Sisi tunawahakikishia sisi kama sisi Yanga hatumuogopi mtu yeyote.
Lakini ligi bado mbichi Steve, kuna mechi nyingi bado. Unaweza na wewe pia ukaja ukajikanyaga vile vile, mtani wako akaja akawa juu yako.
Yaani timu ya kuizuia Yanga, labda timu zote yani timu sisi zipo timu 15. Yaani tukiondoa Yanga peke yake, timu 15 ziombe hizo mechi hata kesho. Timu zote ziungane. Wase Yanga atachezesha wachezaji 11, ila zenyewe yani wachezaji wawe 22. Makipa wawe wawili katika pale, awepo Manula, awepo na goalkeeper wa Azamu huyu Mustafa huyu awepo pale. Alafu wachanganye wote wachezaji wote wacheze timu moja, alafu wote wacheze na Yanga kesho, basi ligi ishe kesho. Tuone kama wale wataweza kunifunga mimi. Kwa sababu mpaka sasa mimi nikimpiga kesho na Namungo tayari naenda kutangaza ubingwa, nitakuwa sina kipingamizi tena, hakuna mtu akunizuia.
Ukipigwa wewe,
Mimi sifungwi na Namungo. Sioni timu ya kunizuia tena mbele.
Mungu anakuwa mgumu sana kwako, anakaza sana kutana na wewe.
Namungo alikuwa mgumu kipindi cha nyuma, ila sio size. Nishauvunja huo mwiko pale mwaka jana tu raundi ya pili kwake nimempiga 2-0. Pale mwaka juzi, sio mwaka jana. Mwaka jana nimempiga 1-0 hapa Chamazi. Mwaka juzi nimempiga 2-0 pale kwake. Kwa hiyo mwaka huu tena naenda kuendeleza ubabe pale pale kesho tena. Na naenda kukaa pale kileleni pointi zangu 46. Kwa sababu mimi na mechi zangu 4 ambazo nataka nichange karata zangu. Na mechi na Namungo kesho, na mechi tarehe 11 nina mechi na Yef. Tarehe 14 na mechi na Geita. Alafu tarehe 17 namalizana na Azam ambaye yeye ndo anatamba tamba sana kwenye hii ligi. Nataka yeye nimzimishe tena, nilivyomzimisha chama hapo 3, nataka nimzimishe tena pale pale kwake Chamazi. Ile yani yeye kuja kupambana huko, wao ni waachie sasa nafasi zao, waendelee kupambana.
Unataka useme kwamba msimu huu sasa Simba unaitoa kwenye mbio za ubingwa.
Simba ipo kwenye mbio za ubingwa, imetolewa toka jana. Yani kwenye mbio za ubingwa sasa hivi Simba inagangania nafasi ya 4 na 3. Ndio inapambania nafasi ya 4 na 3.
Kwa hiyo nafasi ya pili pia utakosema unamtoa?
Hata nafasi ya pili Simba ana ndoto ya kung'ang'ania nafasi ya pili.
Steve.
Nakwambia ukweli mtangazaji, hata nafasi ya pili Simba ataisikia chooni au kwenye mabomba. Nafasi ya pili haikuti.
Kwa sababu kama Azam naye kadraw jana.
Azam hata draw, lakini hebu angalia ameachwa alama ngapi? Sikaachwa alama 4. Hasa yeye akikutana na Azam akibutuliwa Chamazi pale anaposema uwanja mdogo, si ndio pale anafuata Azam Chamazi. Au tena ataomba mechi ataipeleka Morogoro.
Lakini wewe bado hujakutana na mnyama pia.
Mimi mwaka huu ndio maana nakwambia Benchikha nataka awepo kwa sababu nina jambo naye.
Raundi ya pili. Hujakutana na mnyama raundi ya pili, lakini pia hujakutana na Azam bado.
Azam tarehe 17 mtangazaji ndio nakwambia tarehe 17 Azam ataniachia alama zangu 3 pale pale Chamazi. Pale pale kwake naenda kuchukua alama zangu 3 Azam. Azam kwa mpira anaocheza atazionea hizi timu ndogo ndogo. Tanzania hapa timu ambayo imemfunga Azam mara nyingi ni timu gani? Kama sio Yanga peke yake. Yanga ndio timu ambayo imezifunga timu zote hapa. Yaani imezifunga timu zote, lakini kibondo wangu zaidi ni Kolo. Huyu ndo Kolo, huyu Kolo.
Funga mara nyingi.
Huyu ndo nimempiga mara nyingi. Nimempiga mara nyingi kwa sababu wale, mimi nakwambia sikufichi. Wale sio wanapoteana tu. Wale wanatembea na kile kipigo cha goli 5. Ndo kinawachanganya mpaka saizi. Watumie njia gani ili kile kipigo cha goli 5 kitoke akilini mwao? Baada ya kumpiga huyu mbovu juzi, kelele zimekuwa nyingi sana. Tuliwaambia wenyewe watoto wadogo tulieni. Maana hatujaona mpira wao ule ambao wanaosema mpira wa jana.
Ambao wamecheza juzi, ambao walicheza juzi Taifa na Jwaneng Galaxy. Hatujaona jana Morogoro.
Bwana, neno lako la mwisho ni lipi kwa watani zako baada ya Benchikha kutimka?
Mimi naomba waendelee kupoteana hivyo hivyo. Waendelee kupoteana. Yaani Benchikha hata aendege huko alikotoka aende huko huko, kwa sababu hii ligi ya Tanzania haiwezi. Hii ni ligi ngumu. Alijua atakuja huko labda atajua atakutana na vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Hii ni ligi ya Bongo. Huku kuna timu inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Aulize Yanga wakoje kwenye hii ligi? Yanga kamatiki, Yanga ashikiki. Kwa yani huko aliko ndio maana mpaka juzi hivi baada ya mechi ya juzi watu wamecheza walemavu wakamfananisha eti Chama ni bora zaidi ya Pacome. Tuliwaambia kuna mechi ambazo zitakuja kuamua. Jana leo maneno yote ya Chama na Pacome, nani yuko bora? Hakuna chochote mtandaoni, ukiingia utakutana tu na habari zingine sio za Chama tena na Pacome. Chama yani Pacome alinganishi na mtu yoyote kwenye ligi ya Tanzania. Mtu amekuwa mchezaji bora wa CAF, kapostiwa na CAF wenyewe, sio Yanga. CAF wamemposti man of the match mechi mbili, mzunguko miwili, mzunguko wa 5 na mzunguko wa 6. CAF, je, Chama hajacheza hiyo mizunguko? Sikacheza. Sasa mbona yeye alipostiwa na CAF? Kwa nini CAF sio CAF ndio amekuja kutoa maamuzi kwamba Chama ndio mchezaji bora? Kwa nini Chama wakamuona Pacome kama ndio mchezaji bora? Hajamchagua Chama, wanaosema wao mchezaji bora. Chama kikutana na vile mwenzie, vile wenzie ambao anafanana nao ndio anawasumbua. Lakini sio akutane na timu kama Prison Chama apotee, anapotea. Jana anapotea tena, wanaosema sana uzuri wake mimi nimefurahi. Kwa sababu magoli yametunguliwa na mtu mmoja afu mipira yote imepokonywa kwao. Goli la kwanza imepokonywa mpira na Kibu Denisi. Goli la pili imepokonywa mpira na Mohamed Hussein kautoa mpira nje. No, sio Mohamed Hussein, Israel Mwenda kautoa mpira nje, jamaa wakarusha, wakapigwa chenga mabeki watatu ambao wanasema ni mabeki bora. Inonga kapigwa chenga, Mwenda kapigwa chenga pamoja na Kennedy Juma kajigaragaza, Manula kaweka tobo. Kwa kitu hicho mimi nawaambia tu waendelee kupoteana. Mtani wako muombe njaa. Sasa mimi namwombea njaa.
Ili mambo kwako yawe mazuri.
Ili kwangu mimi mambo yaendelee kuwa mazuri. Yaani ndio nawaambia tu hivyo hivyo waendelee kupoteana. Yaani mimi naombea waendelee kupoteana, na hapo na bado watapoteana zaidi, kwa sababu tunakuelekea kuna vipigo vinakuja mbele yao. Huyo Benchikha amalizi mwezi wa 3. Yaani kwa mechi ziko mbele, Benchikha amalizi mwezi wa 3.
Anaondoka.
Mwacha ondoke. Yaani atapoteana, watapigwa kama ngoma. Mimi nataka niwache alama 20 msimu, alama 20. Nataka nimwache Simba alama 20 ile awe nafasi ya 3. Kwa sababu mwaka usipochukua ubingwa mwakani uende kimataifa.
Eh?
Usipochukua ubingwa mwakani uende kimataifa. Sasa wao
Sasa nafasi ya tatu ya nne.
ya nne wapi? Simba asipochukua ubingwa mwaka huu aendi kimataifa.
Shirikisho ipo, kombe la shirikisho.
Atachukua kombe gani mbele ya nani? Labda Yanga aondolewe ndo atachukua yeye.
Nafasi ya tatu ya nne shirikisho silipo.
Kombe gani shirikisho ambayo atachukua?
Si nafasi ya tatu na ya nne wanapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho.
Klabu bingwa.
Sio klabu bingwa, shirikisho.
Aendi hapo shirikisho, ataenda Coast msimu huu, Coast na KMC.
Kwa nini?
Ndo ataenda shirikisho. Maana Simba hata nafasi ya 5 inamnusa sasa hivi. Maana kama tu bado yani Prison zimebaki kama pointi ngapi kumkuta Simba? Zimebaki kama pointi 7 hivi ambazo anaweza kumkuta. Hata sasa atashushwa hapo, atasikia nafasi hata ya 7. Au nategemea ataenda kushiriki kombe gani? Labda kwamba atakao liandaliwa ndo atachukua yeye lakini.
Bwana Steve, shukrani.
Asante sana.